Mimi ni Timothy Mali, Mr Updates, na hii ni Global TV. Sasa serikali imempatia uraia wa Tanzania mshambuliaji wa Simba Sports Club Kibu Dennis Prosper, ambaye siku za karibuni alikuwa gumzo baada ya kuibuka kwa utata kwenye uraia wake. Akizungumza na TBC kwa njia ya simu, waziri wa mambo ya ndani ya nchi George Simbachawene amesema nyota huyo alijiunga na Simba akitokea timu ya Mbeya City ya jijini Mbeya. Amepewa uraia tangu Septemba 30 mwaka huu. Waziri Simbachawene amesema amempa uraia kwa mujibu wa sheria ya uraia sura nambari 357 rejeo la mwaka 2002 baada ya kupokea ombi lililopelekwa kwake na TFF kupitia Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo. Na alipoulizwa kuhusu uraia wa asili wa Kibu Dennis, amesema mshambuliaji huyo alikuwa ni raia wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, yaani DRC, lakini amekuwepo nchini Tanzania tangu mwaka 1998 akiwa na umri wa miaka 6 baada ya wazazi wake kukimbia machafuko ya kisiasa nchini humo. Lakini pia Waziri Simbachawene aliongeza kuwa mchezaji huyo alikuwa na nyaraka zinazoonyesha kuwa yeye ni raia wa Tanzania, ikiwemo kitambulisho cha uraia, kwani yeye alikuwa anajijua ni Mtanzania kutokana na kuingia nchini akiwa na umri mdogo na hana historia yoyote ya nchi yake ya asili zaidi ya kukulia Tanzania. Sakata la uraia wa Kibu Dennis lilianza baada ya kutoitwa kwenye timu ya taifa ya mpira wa miguu Taifa Stars iliyokuwa ikijiandaa na michezo ya kufuzu kwa fainali ya FIFA za kombe la dunia dhidi ya timu ya taifa ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo DRC na Madagascar, ambapo kocha wa Taifa Stars Kim Paulsen alilalamikia kitendo cha kumkosoa mchezaji huyo ikiwa ni wiki chache zilizopita baada ya kucheza na kuonesha kiwango kizuri kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya Malawi. Hii ni story inayomhusu mchezaji wa Simba Kibu Dennis baada ya serikali kumpatia uraia wa Tanzania mshambuliaji huyo wa Simba Sports Club ambaye siku za karibuni alikuwa gumzo baada ya kuibuka kwa utata kwenye uraia wake. Mimi ni Timothy Mali, Mr Updates, kwenye Instagram ni Timothy_Mali na hii ni Global TV.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.